أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الجواب الكافي، jibu lenye kutosheleza. Hapa utajifunza mengi katika dini na sheria. Pia utapata fursa ya kuuliza swali na utajibiwa papo hapo.
Nambari 14 anasema assalamu alaikum Sheikh, inauliza kuhusu kumtangaza mtu aliyepotea msikitini, na je, adhana ya alfajiri yafaa kusema as-salatu khairun minan naumi hata kama anatoa adhana moja tu?
Naam, hili swala la kilichopotea kutangazwa msikiti tumelijibu kwa mapana sana. Pia ningeomba mfanye juhudi ya kurejesha hili jawabu, kwa sababu tukiendelea kujibu kama ilivyokuwa itakuwa sasa hatupati faida mpya.
Muda faida mpya.
Lakini kwa ufupi ni kwamba kutangaza kirokotwa chochote kilichopotea kirokotwa katika msikiti haifai.
Haifai.
Kuna hadithi nyingi zimekataza. Katika mambo yaliyokatazwa ni kutangaza vitu vilivyookotwa, iwe ni mwanadamu kapotea au tuseme mtu kapoteza saa yake, hata kaiacha saa mfano kaipoteza mle mle msikitini, si ruhusa kuitangaza. Jamani Waislamu, kuna saa yangu hapa rado, unaona nani kosa, haifai, haifai.
Kosa kabisa.
Mtume alimuombea dua mbaya yule mtu alitangaza, akamwambia wala Mwenyezi Mungu asikurejeshe.
Do.
Tumelizungumza kwa urefu hili. Ama kuhusiana na swali la pili, anasema hii as-salatu khairun minan naumi, hii je, inafaa hata nikiadhini adhana moja?
Ni kama adhana moja.
Kwanza nini salatu khairu minan naum? Pengine wasikilizaji wengi hawajui. Haya ni maneno ambayo yamo ndani ya adhana hii ya kawaida, lakini yanapatikana katika swala ya alfajiri tu. Lazima hili ni angalizo, walisikilize wasikilizaji waelewe kwamba hii ni katika lafdhi ya adhana.
Sawa sawa.
Unaona? Kama ilivyo kawaida swala nyingine zote sio alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya al falah, hayya al falah, as-salatu khairun minan nawm. Sasa hii inakuja swala ya alfajiri.
Swala alfajiri.
Lakini sasa wanachuoni wanazungumza kwamba je, katika adhana mbili zinazofanyika swala alfajiri ni ile inayomtangazia mwenye kufunga mfano kwamba sasa umefika wakati wa kuacha kula daku kabla ya kuingia ile alfajiri inaitwa ya kweli. Kuna alfajiri mbili wanachuoni wanaita alfajru sadiq wal fajru alkadhib, ni alfajiri ya kweli na ya urongo. Ya kweli ya urongo ni ile ambayo inakuhadaa, unaona usiku usiku bado, kumbe tayari nyakati zimekaribia. Sasa ile ndio ambayo Mtume alimwamrisha Bilali aiadhini ile, kwa maana ya kwamba kuwatanabahisha ambao wamelala kwamba sasa ndio wakati wa swala, mkeni, na wale ambao wamefunga saumu walikula daku usiku kwamba jamani, sasa saa za daku zimekaribia kwisha.
Kwisha.
Unaona? Sasa ni wanachuoni wanakhtilafiana, je, hii salatu khairu minan naum yaletwa kwenye adhana ya mwanzo au ya pili? Kwa sababu kuna adhana mbili, au yaletwa zote zote.
Sasa.
Mwanachuoni Sheikh Nasiruddin Albani katika kitabu chake Sifat Salatu Nabii, yeye anarajihisha, naona kwamba sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhana ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ile adhana ya mwanzo, na anayatolea ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Imamu Abu Daudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema katika wale waadhini wa Bwana Mtume mmojawapo anaitwa Abu Mahdhura.
Naam.
Huyu anasimulia katika hadithi sahihi, anasema kuntu uadhinu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikimwadhinia Bwana Mtume, yeye akiwa ni imamu, mimi ndio mwadhini wake pia, mmoja katika waadhini, kwa sababu walikuweko kina Bilali, kina Maktumu, walikuwa ni katika nani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa.
Alafu asema kuntu aqulu fi adhani alfajri alawwal, nalikuwa nikisema hivi katika adhana ya alfajiri ya mwanzo. Kwa hiyo Sheikh Albani anasema makusudi yake ni adhana ya mwanzo.
Mwanzo. Ya mwanzo.
Hayya ala alfalah, baada ya kumaliza hayya alfalah asa as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Halafu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni jambo limethibiti, ila tu baadhi ya wanachuoni wengine kama kina Sheikh Al-Uthaymeen wanaona unaweza ukaileta mwanzo na pili. Sasa hoja anaitolea Sheikh Al-Albani rahimahullah, anasema lengo la kumwambia mtu swala ni bora kuliko usingizi ni kwamba ndio kipindi cha kulala kweli kile, ni wakati wa usingizi ile tayari alfajiri yataka kuingia, usiku usiku bado.
Sasa.
Kwa hiyo unamtanabaisha mtu aliyelala, bwana, swala ni bora kuliko usingizi bwana. Sasa ukileta adhana ya pili watu washaamka, kwa sababu adhana ya pili na muda wa ikama ni mfupi sana.
Sasa.
Sasa kuna haja gani ya kumwambia mtu swala wakati kishaingia msikitini angoja swala?
Kweli.
Swala bora kuliko. Kwa hiyo hiyo ndio hoja yake. Wabillahi tawfiq.
Ni kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Ni hapa hapa kupitia Radio Ihsan 102.1 Tanga.
واقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.